Inspekta wa polisi Evarist Mwamengo, shahidi wa tisa katika kesi ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, ametoa ushahidi wake mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuhusiana na tukio la kihalifu lililotokea Aprili 9 mwaka huu mkoani Arusha. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, shahidi huyo ameieleza mahakama hiyo kwamba waliweza kufanya gwaride likihusisha mtuhumiwa wa tukio la unyang'anyi lililotokea maeneo karibu na soko kuu Arusha, alilojulishwa na mkuu wa upelelezi wa Arusha. Shahidi huyo ameiambia mahakama kwamba kabla ya gwaride la utambuzi hakuwa ameshiriki kwa namna yeyote kwenye upelelezi wa kesi hiyo. Shahidi huyo amesema baada ya kupewa maelekezo na mkuu wake wa upelelezi alihitaji kumwona mtuhumiwa aliyekamatwa na alimjulisha kuwa anakwenda kufanyiwa gwaride la utambuzi na ana haki ya kumuita wakili, ndugu au jamaa, ambapo mtuhumiwa huyo alisema hakuna haja ya kumuita yeyote. Askari Mwamengo ameeleza kwamba baada ya kumpatia maelekezo alitafuta watu kwenye mfanano na muonekano wa mtuhumiwa kulingana na sheria na taratibu zinavyotaka. Ilipofika majira ya saa 11 jioni alikuwa amewapata tayari watu 10. Shahidi huyo ameendelea kuieleza mahakama kwamba Bakari alifanya utambuzi na alimtambua mtuhumiwa Daniel Mbura ambaye kwenye kesi hiyo ni mshtakiwa namba 3. Askari Mwamengo amesema baada ya askari kumtambua mtuhumiwa alimuuliza mtuhumiwa kama ameridhika na gwaride la utambuzi, ambapo mtuhumiwa alijibu kuwa ameridhika. Askari Mwamengo ameeleza kwamba baada ya hapo alichukua baadhi ya watu walioshiriki katika gwaride hilo la utambuzi na kuwachukua maelezo. Shahidi huyo ameiambia mahakama kwamba alijua jina la mtuhumiwa wakati alipomtembelea kwenye chumba cha mahabusu, kwani alimjuza jina lake na kumtaja kuwa anaitwa Daniel Mbura. Amesema baada ya kumjulisha Bakari jina la shahidi alijaza fomu ya gwaride la utambuzi kwa mujibu wa taratibu za sheria. Shahidi huyo ameiomba mahakama ipokee fomu ya gwaride la utambuzi aliyoijaza Februari 16 mwaka huu kama sehemu ya kielelezo cha ushahidi mahakamani. Kutokana na upande wa utetezi kutokuwa na pingamizi la kupokelewa kwa fomu hiyo kama kielelezo kwenye mahakama hiyo, wameweza kuridhia kupokea kwa fomu hiyo ambapo itatumika kama kielelezo mahakamani hapo. Shahidi huyo amethibitishia mahakama kwamba mtuhumiwa aliyepatikana kwenye gwaride la utambuzi ni Daniel Mbura, ambapo yupo kwenye chumba cha mahakama, ambapo amethibitisha kwa kwenda kumshika bega. Akiulizwa maswali na upande wa wakili wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Duncan Oola, alianza kwa kumuuliza shahidi huyo maswali ambapo alitaka kujua kama atakuwa sahihi, akisema kwamba anafahamu kile ambacho Bakari Msangi alikiandika katika maelezo ya kesi yake, ambapo shahidi huyo alijibu hafahamu na wala hakuona hata maelezo yake. Baada ya shahidi huyo kuulizwa maswali na upande wa utetezi, shahidi huyo ameweza kumaliza kutoa ushahidi huo na kukamilisha idadi ya mashahidi 9 upande wa jamhuri kutoa ushahidi wao mahakamani, ambapo kesho Julai 10, 2021 jamhuri italeta shahidi mwingine kwa ajili ya kutoa ushahidi. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.